Okay. Okay, na nasema asante sana. Nyaboke, siku nyingi mara mwisho samani ulikuwa unapitia kile ulikuwa unapitia baada ya kupoteza baba mtoto wako. Yeah. How are you? How are you coping?
I'm very okay. I'm good.
Uh-huh. Uh-huh.
I'm alive. I'm healthy. Niko sawa kabisa.
Uh-huh. Okay.
Yeah.
What have you been up to?
Content creation, acting, kulea na kulea na kulea. Content creation, acting, kulea, kulea na kulea.
Uh-huh. Okay.
Na kujilea pia.
Okay.
Yes.
Okay. You look good though.
Thank you.
You look better than the last time.
Yeah, God's grace.
Okay.
Yeah.
How have you been coping?
I'm okay. I've been coping well.
Really? What's your coping mechanism?
Wow, that one is a bit tough. Like my coping mechanism. Just staying positive. That's all. I put all my energy on being positive and doing positive stuff.
Yeah.
Yeah.
Which is what?
Spending time with my kids, creating content, music, yeah.
You've been singing.
No, I'm not singing, listening. Mimi hii sauti yangu inaweza imba nini?
By the way, you do the best.
I know, right?
Well, mimi hii mwaka naingia kwa usanii. Yeah? Hii mwaka naingia kwa usanii.
Nyinyi unajua kosa ni kuimba? Nani atasikiza wimbo zako?
My friend, mimi na meja ni nini nayo ni kuongea tu.
Oh, sawa basi.
Watu hivyo.
Jaribu jikaze kaze. Mnajua ni aje?
Bas, finished.
Tambla.
Si ndio wewe huyo?
I know, right?
Ikanairo tabia mba?
Tabia mbaya.
Yeah.
Tabia mbaya ina sell. Controversy ina sell.
I know.
Whatever you do, hata kama ni kitu mbaya saizi Masawe ikipatikana yako mbaya, itauza kushinda mzuri. Sijui kwa nini watu wanapenda vitu mbaya. Sijui, by the way.
Why do you think you're selling?
Am I selling?
And why do you think you're popular?
Am I selling?
Yes, you are quite popular.
Oh, okay.
Watu wanakufuatilia, anything you post ina wafuasi wake.
I think kwa sababu watu wanasemanga ni kama watu wengi wanasema sijui sina akili, but mu ongea vitu ziko true.
Ah.
I speak the truth, but I twist them in a comic way.
Okay.
Yeah. That's what I do.
Una watoto wangapi kwa jumla?
Niko na watoto wanne wenye nimezaa mimi mwenyewe kwa hii tumbo yangu.
Okay. Wow.
Wanne.
Ati tu, ebu rudi nyuma tuone tumbo. Nakwambia.
Na bado siendangi gym. Na bado sijapata pesa.
We?
Masawe.
So what is this? Jeans ama what is it?
Ni jeans, yeah, it's just good jeans.
Good jeans, eh?
Yeah.
Unakula vizuri.
Na tena mimi ni mtu anakula ugali breakfast. Mimi napenda kula sima. Ugali tena ya kisiagi.
Alafu, do you snack?
Yeah, on fruits. I don't do junk food.
Okay, my chocolates, biscuits.
I'm not a sugar person. Sina sweet tooth kabisa, sili hizo vitu.
Okay.
Hata hizo mapizza pizza mimi hizo mavitu za watoto za mikate mikate siwezani. Ugali na mboga.
No wonder then.
Yeah.
Okay, secret of flat stomach, ugali, mboga, no junk.
Maji mingi, maji mingi, no junk, wachana carbs mingi. Yeah.
Okay. So you don't take a lot of carbs, eh?
Just take your, no, I don't. Just take care of yourself. It's important. Mwili yako itakuhitaji baadaye. Usipoichunga sasa hivi, baadaye itakuletea pressure.
I know. Take care of your body now, it will thank you later.
It will thank you later.
Okay.
It will appreciate you.
So watoto wanne, umri gani? Kuanzia umri gani na ngapi?
I have an 18-year-old daughter. Yes, my firstborn is 18.
Whoa. We?
Then my secondborn, a son, is 13. He's in class 8.
Uh-huh.
I sit.
Uh-huh.
Kwa hivyo mimi ni mama ya candidate.
Uh-huh.
And then I have a 7-year-old and my last born is 5 years.
Mm-hmm. We?
Yeah.
At least 5 na 7 they're playing together.
They're playing together. Hao wengine 13, 18 wanaelewana kivyao.
13 and 18 wanaelewana.
Yani there are two sets. Niko na set mbili.
Yeah, uko na sets mbili.
Yes.
Yeah.
Yeah.
How is it kuishi na maanake sasa huyu ni adult, 18-year-old.
Yeah. It's challenging, but what I tend to do with my child, ni mwanamke kabisa, saa ingine hata naweza nijibu, but what I do is that we are very close, we are friends.
Ni mwanamke, young lady. Wow.
So, and I give her the freedom that she needs. Because sisi, I believe, mimi vile nilikaziwa sana maisha. Unajua saa zile unakazia mtu, hata mbwa saa zile unamfungia, ukimwachilia hivi, ataumauma kweli kweli. So unamwambia ni mtu mzima, you do your thing, I'm not gonna like curb you in one place, but you just, kama wewe ni mtu mzima, fanya what you think is right for you. You know? Jua unajua size yako katoto kakicheza kidogo, mimi na hii miaka yangu nakuwa grandmother.
Finished, my friend.
I know, nakuwa grandi.
Nikuulize, is she dating?
Yes. No.
Okay.
She's not at the moment. She's very focused on her studies. She's a very bright girl.
Nice. Anafanyaje? Anafanya nini?
Anafanya computer science. She's doing computer science.
Oh, okay.
Yeah.
Wow.
Akili zangu hizi bwana Masawe, akili zangu hizi.
Unajua.
Ukisikia, unajua sasa hivi uzazi ni tofauti.
Yes.
Kulea mtoto in this era is very tricky.
Very, very difficult.
You have to be very alert, you have to be very, very extremely present. Unaelewa? So hapo uko na 18-year-old dem. Ako university gani?
Daystar.
Daystar. Oh. Eh? So are you worried at times?
Of course.
Maanake kuna kitu kinaitwa peer pressure. Kama mtu mzima wewe unapata peer pressure, ni mtoto wa 18 years.
Of course, niko worried sometimes akitoka niko tu, oh my God, mako na kachali guy atamshika.
Yeah.
Namwambia tu kila saa, "Mom, ngojea tu kidogo, sitaki kwa grandmother saizi, just hold on kidogo tu." But all you can do, the best thing you can do for your child is pray for them, because the world has become something else. So just pray for them and hope for the best, and you preach positivity into them.
Yeah.
You just preach good things. You declare and decree good things upon your children. I believe that works.
Yeah.
Yeah, that works. So hizo zingine unaachia dunia sasa na Mwenyezi Mungu afanye mambo yake. Yeah.
There's so much you can do, by the way.
So much, so much you can do, trust me.
Okay. 13-year-old boy.
Yeah.
Yeah. Ikoaje? How is parenting, by the way? Me, I know I have all girls. So ni nywe.
Hey, me have all boys. Ukiniona mi ni gaidi hivi, napiga tu hedi mtoto. Vijana kazi yao ni ngumu, but I find fun because
Atunapiga mtoto hedi.
tunalea, as in I'm tending to grow up with them, so I make it fun raising them.
How old are you, Moraa?
I am 38. I'll be turning 39 this year in September.
Okay.
So si ati mi ni
Hata wewe you need, hata wewe unahitaji parenting, si ndio?
hata mi nahitaji parenting juu nilikuwa parent kabla nijijue mi ni nani, unajua.
Finished. Miaka mingapi?
38 minus 18, that can tell you I got my baby at 20. I was still a child.
Wow.
I got married at a very tender age, so I had not even discovered myself.
Yeah. Okay.
There are some parts of my life that I had missed that I was supposed to go through, but now I went through them much later in life. So I tend to grow with my children and just be positive, and I think tu niko na ka energy fulani. I just have this crazy energy, but sometimes you can just wake up in the morning and say, "Why am I a parent again?" Those moments are there, like you're so overwhelmed so much, but it's fun being a parent. For me, it's fun.
Okay.
I would love to have more children, but I can't.
Why?
Aiwe. Wewe nataka nifike 40 sile nataka kuslay hapo nikisumbuana na tu boy boy alafu nianze kushika madiaper. Ai Masawe bwana, haiwezi.
Okay. So your first marriage, is the father present kwa maisha ya watoto wake?
Yes, it's very much present.
Okay.
Yeah, very present.
Watoto mlipata nayo watoto ngapi?
Wawili.
Wawili, the first two, eh?
Yeah, the first two.
Okay. Okay. Ulitoka kwa nini? Iliisha kwa nini rather? What happened?
Kama anasikiza shauri yake, it was very physical.
Oh dear.
Yeah. And we were, I believe we were young, and as we grew, as my brain also grew, as we came to realize that we probably were not meant to be, because you have different dreams, you have different focuses, and you're not compatible.
Oh dear.
You see that puppy love thing that you have and you think it's, for me, I thought it was love, but it was love, yes, but puppy. It wasn't a mature kind of thing. So as you broaden up your brain and you grow older, you tend to find out that you guys are not actually compatible.
Yeah.
So yeah.
Two different characters.
Totally. No, actually the same. Anakuanga mwendawazimu pia.
Personalities actually.
Akona personality ya uenda tu ni chali poa tu mwenda, but hatukuwa tuna rhyme, like we had different dreams, different.
Good man but not for you.
Not for me. The best father but the worst husband for me. Good man, not for me.
Okay.
Not at all for me.
How many times before you left?
Wow. Masawe, woman just doesn't wake up and leave her marriage.
Ndio nasema how many times was it physical before you left?
I cannot count.
Wow.
I can't count.
I'm so sorry.
Yeah, you go through physical and emotional pain. It's not easy. But then when a woman just decides, you know what, I'm done. It takes a lot of time and a lot of patience and a lot of trying. Yeah.
Ulijaribu.
Ah, sana nilijikaza.
You gave it your all.
Nilijikaza. Eh? Wale wanawake wa war room. Ah, sahii kweli kila mtu ambaye tu na mama yake.
Eh?
Kila mtu ambaye na mama yake sahii.
Ulifika mwisho.
Kabisa.
Any regrets?
No, none whatsoever.
Anything you'll have done better maybe?
None whatsoever.
Okay. Watoto wako wali witness the violence.
Yeah, they did.
Okay.
Yeah, but they never want to talk about it, especially my daughter. She never wants to talk about it.
Why?
I don't know. So unajua mtoto, mzazi ni mzazi, hata kuembaya kiasi gani. So I never tend to want to Really put it in their head. But at times I want to talk about it because it's something I wouldn't want my daughter to go through. But ni life. Ni life. So yeah, and mzazi ni wake na si mbaya. Me, I never do any negative talk with my kids about the parent.
Okay. The dad.
Yeah, no.
Okay. Wewe ni mtoto ngapi kwa familia?
Familia, we are a family of six and I'm the fifth one.
Okay. Kipindi hiki unakwenda kuolewa ukiwa na umri wa miaka 20. In fact unazaa at 20, so meaning ulipata mimba at 19.
Vile nilimaliza paper ya last, Masawe.
Eh?
Paper ya last.
Ukasema
Mimi huyo.
kwa
Ndoano.
ndoa ndoano.
Ndoa ndoano mwanangu. Gaidi alinidanganya.
Saizi usikii wazazi at all.
Utawasikiaje? Wewe unajua teenager akishaonjaga asali vile anakuanga mjinga. Hakuna kitu utamwambia. Sikuwa naambilika.
Wazazi wamekulilia, please Moraa.
Wamelilia niende skuli. Skuli si kuenda mwanangu, naenda kuolewa.
We?
Yeah.
Your father?
My father was very disappointed in me, of course, because I was a very bright child. He was very, very disappointed. But when the first time I went home, I went home when I was 6 months pregnant. So he almost fell down because of shock. And I was, I think, let me not brag, but the brightest child.
No.
The others are bright, yes, but nilikuwa na nyota.
Okay. Kwa familia wewe ndio na nyota.
No, tuko na nyota wote, but kwa kweli hapo kwa kitabu nilikuwa na nyota zaidi.
Yeah.
Yeah.
Mbona ukurudi shuleni? Why did you go back to school?
Well, Masawe, I'm there. I'm trying to juggle between being a mom, being a wife, and I'm still young. I've not discovered myself. And then I started doing business. Unaona ukishaanza kushika do tena, mambo ya shule tena yakuwa kidogo tricky. And then my career started kicked off early without a lot of struggles. So you see, I've started making money, so the school is not, it's not even, si priority.
Si priority.
Niko nafaa kulea, nafaa kukuwa bibi, nafaa kukuwa career woman. I mean, that's it. So wacha ni make do, nilee familia, mambo ya skuli baadaye.
Okay. Your first born daughter anajua story yako.
She knows everything. We talk about it. She knows everything.
Yeah. You know, nimepicture tu father. Eh?
Na unajua babangu alikuwa anaitwa Hitler.
Eh?
Alikuwa noma. Anachonga, ananoa panga tu hapo akikwambia vile anataka kukumaliza.
Lakini mbona wazazi wa kitambo walikuwa hivyo shwari?
Walikuwa madrama queen na kings.
Yaani threatening children was mode of operation.
Order of the day.
Yes. Why? Eh? Mbona wazazi wa nini?
Hivyo ndio walikuwa wanaoperate. Saizi ukithreaten mtu anakuambia, "I have my rights. Oh my God, I will commit suicide.
No.
Oh my God, I will."
Thank you. Saizi you cannot do that.
Wanakuthreaten na kifo.
Unaogopa the child might just commit suicide and then it's all your fault.
Ukiona mtu amejinyamazia peke yake, "Are you okay? Are you okay?" You are there traumatized.
Eh.
Sisi tulikuwa tunaambiwa nitakuchapa, nikupeleke hospitali na nikuue na nikufue. You know we were killed and resurrected by our parents by the beatings.
Eh. Kwanza unaambiwa you'll be flushed in the toilet. Unashindwa kwanza, as a mind of a child unaona kwani pale naweza toshea? Siwezi toshea.
Anakutandika mzazi kama mwizi, ni kama umeiba. Na umekosea kitu kidogo, umechelewa tu kutoka kucheza nje.
Do you think parenting ya daddy ilichangia kwako wewe kuangukia mikono ya mwanamume?
Sidhani, nilikuwa tu mtoto tu nimesumbua. Sitakuambia ati ni daddy.
Kuna wakati mwingine tusiweke lawama kwa wazazi.
Tusiekelee lawama kwa wazazi. Mimi ndasema tu ukweli, nilikuwa tu nimesumbua. Nilisumbua tu.
Ulikutana wapi na huyu jamaa?
Nilikutana tu na kwa estate.
Okay. Older than you?
Yeah, older, yeah.
Miaka mingapi?
7. No.
7 years older.
Ngoja. 8, something, I think a bit about 8. Yeah.
So of course amejua
8, 9. Mtu alikuwa mtu mzima anafanya kazi. Yeah.
anakupatia tu pesa hapa na pale.
Eish, unapelekwa out, unafanywa sijui nini, unapelekwa nini, unafanya ai we. Okay, si ati nilitoka kwa shida, lakini still si unajua tu ma teenagers ukishashindwa ukishakuwa tu mtoto mtoro, mtoto mtoro. I cannot put it on my parent. No. Because I was raised well.
Really, eh?
Yes, I was raised well.
Wow.
Yes.
Uliwahi rudi nyumbani ukasema pole?
Sasa nilirudi nyumbani nikiwa na miezi 6, sasa ndo tukadiscuss, nikasema mimi nishaolewa daddy, nataka blessings.
Kama uko na mimba unataka blessings.
Sasa nifanye nini Masawe? Mimi bado ni wako, ni mtoto wako, nimekuja.
Hakuna msamaha, nimeshaolewa baba.
Mama anasema nini sasa hiyo?
Mamangu wa sauti in our ages za mother yetu, the mother was just supposed to be seen and not heard. My mother alikuwa mpole, so hana maneno mengi ya kusema, anasema tu hivi tu, hivyo ndio umeamua. Sasa unajua tu baba Mkisii ataongea, mama ametulia. So yeah, there was not much, and we discussed and we were given the blessings and life went on.
We?
But it was good while it lasted.
So at this point imeisha, umerudi nyumbani. Daddy alisema
Sasa
na ulirudi nyumbani baada ya muda gani?
7 years.
Okay.
Sikurudi nyumbani per se, nilimove tu to another house na nikaambia parents zangu I've moved, imeisha na hivyo.
Imeisha.
And my father was a very understanding man. He was like, you know what, if he's doing that, watoto wangu si ati nimewafukuza or anything.
Na vile baba ni Hitler, mbona kwenda hapo kufanya watu?
Ai, kidogo afanye hiyo kitu, unasema nini? Saa zile wanakuja kuomba msamaha, kidogo afanye ile kitu. But now, it is what it is, it has happened. So my father, as a parent, yeah, but I'd made up my mind because ilikuwa ile nasemanga the 11th hour, almost the 12th.
Aliomba msamaha in the
When you come at the 11th hour, for God it will happen. For a human being, that's the end of it.
Oh, alikuwa amekuja nyumbani in the hope kwamba mnaweza kureconcile.
Yes.
Okay.
Yeah.
But you are done.
Ah, I was done, totally done, gone.
Yeah. Okay. How is mom?
She's fine. She's fine. Yuko sawa kabisa.
And you're not those type of women ambao mnapeleka watoto nyumbani baba, maanake wazazi wako wote wako hai. Ati mami, oh, I'm so sorry.
Baba yangu alikufa. Alikufa 2016.
Wow, pole sana, pole sana.
Shapoa, shapoa.
Oi. Yeah. Unajua wazazi hapa mjini Nairobi, naambia mami na hustle, nakuletea watoi ule.
Ah, hapana. Kwa nini nimpatie burden? Mimi sikupelekwa kwa shosho yangu. So why would I take my kids to my mom? I can hustle and stay with my kids. They need my love. Sasa unajua kuna wanawake wengine wanapeleka tu kwa mama zao, oni unawapata tu kwa maclubs na what not doing what not, and then the kids are with the grandma, they don't get their mother's love.
Yeah.
And it's very important, especially when you're a single parent like me.
Yeah.
Yeah.
Okay. Your two other sets?
Sorry?
Baba aliaga.
Eh, aliaga.
Okay. In-laws, do they get in touch?
I do not get in touch with anyone.
Why?
I moved on with my life.
Ilisha vibaya.
Yeah, so I would not want my kids to be in such kind of an environment. No, not friendly.
Okay.
Yeah.
Okay. Full woman, nakwambia, unajua kusema tu la kweli uzazi si kitu rahisi, umeelewa Moraa?
Kweli.
Na hapa mimi naweza kukushukuru sana hata tukiingia, you're a present mom, unashangaa watoto wako sawa, that already warms my heart. Yani kuonyesha kwamba upo kwa maisha ya watoto wako.
Kabisa.
Umeelewa? Si unajua kuna uzazi, alafu kuna uzazi wa Instagram na kuna uzazi wa, yes.
Oh yeah.
Uzazi wa Instagram is all colorful, all nice. Uzazi hapa on the ground ni my friend.
On ground ni noma.
Mtoto hajarudi nyumbani, ako university.
Hajarudi nyumbani. Unaona kama saizi nilikuwa nakuja hapo, wacha hivyo, hebu unaona saizi nilikuwa napiga kelele, nimepigiwa skuli, mtoto hajachukuliwa sasa na anataka kuingia studio, I'm like, I need to call home, my kid has not been picked.
Yeah. Mtoto hajachukuliwa. Yes. Yeah. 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 Yeah.
Uzazi si rahisi.
Okay.
Ni kama is a calling.
Kitu kama Father's Day. Yeah. Does it affect you? Ukiona family pictures, father, mother, children.
Yes, of course it does. Kama ninaweza sema kitu ambayo skuli wanafanya kitu mbaya siku hizi, na naweza sema, I can actually tell the teachers waweze kusema maybe tell your guardian, because unaweza pata mtu anaambia tell your father, mtoto ana baba, anaanza kusikia vibaya. Tell your mother, mtoto hana mama. Ama tell your parents, maybe hana mzazi hata mmoja.
Oh, yeah.
Unafaa useme tell your guardian, because unapata like niko na mtoto mmoja ambaye ule mdogo kabisa ni kama bado akajashikanisha sana, but niko na mkubwa kidogo ambaye unapata anakuja na kuambia, "Oh, I wish my father like this." So ananiletea kama mimi kadi, ananiambia, "Mama, happy Father's Day, because you're the father and my mother, but I wish my father was alive." Unajua vitu kama hivyo vidogo vidogo ambavyo vinakufanya unasikia vibaya, lakini ni maisha, unabidi unaendelea, fanye nini Masawe.
Yeah, yeah.
But walimu pia wawache hii tell your fathers to bring you for soccer. Tell your fathers. There are kids who don't have fathers, there are kids who don't have mothers,
The kids who don't have both parents.
both parents. So you need to actually know how to maneuver on that, because hao watoto wanakuwa affected, because anakuja nyumbani hiyo siku ako very gloomy, anaanza kuambia vitu, then of course lazima hata wewe kama mzazi utasikia vibaya.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So wanafaa kuangalia jinsi ya vile wanaweza approach hii mambo ya wazazi. Ambia mama yako, ambia baba yako, ambia wazazi wako. Sijui kama na make sense, but I believe I am.
Yes, you do. Kuna wakati unahitaji tu, just your alone time. Umenielewa?
Yeah.
You need to excel.
I am telling you, kuna saa unataka tu kupumua.
I know.
Hey.
Wakati unataka unaendanga wapi? Unafanya nini?
Wakati kama I think 2 months ago nilienda Masai Mara siku 3 peke yangu.
Wow. Moraa, umemature kweli. Alone. I've never done a trip alone, by the way.
You mature alone. I always do my trips alone.
How?
Peke yangu tu.
Alafu
Si naenda na relax tu. Na relax na meditate.
unaongea na lion.
Eh? Kuna watu wa kuongea nao around.
Ama utashinda ukitusumbua kwa simu, umefika.
Kuna ninawasumbua kwa simu, kwa TikTok, sijui kwa wapi nimefika, nini nini, but hiyo time ya meditation, kujiita mkutano, saa zingine Masawe ni muhimu kujiita mkutano, ukuwe chair lady, treasurer na secretary.
Ndio nimefika Masai Mara. Yeah.
Na upate majibu, sawa? Na lazima urudi kama uko pale with a very different mindset, because maybe kuna kitu ambacho kinakusumbua and you need to have that me time. Me time, ujiite mkutano useme sasa hapa ndafanya aje, nafanya aje, kutaenda aje. Halafu ukirudi uko na solution, uko na suluhisho. Yeah. I just love having my me time alone, not with anyone else.
Yeah. Ujisikize.
Nijisikize tu.
Okay. Biggest lesson in life ni gani, Moraa?
Biggest lesson in life. I have so many.
Okay. Your biggest?
I have so many. My biggest lesson in life. Wow. Always put yourself first. Always put yourself first. Before anything else. That is my mantra. Sometimes you can put, unaweza weka watu mbele yako, umeweka priority sana, umeweka watu mbele. Kwa kweli kumbe wewe hakuna mahali uko. Unaona? Sasa usipojiweka kwanza, hakuna mtu ambaye atakuweka kwanza. Hiyo sasa inaitwa positive energy, unajiweka pia unawekwa mbele na wengine.
Yeah.
Yeah.
In other words, be selfish.
That's it.
Yeah.
Yeah.
Okay. And you take a lot of water. No wonder you're good skin.
I take a lot of water, Masawe, a lot of water.
Really, eh?
Least, I take maybe 3 liters least in a day.
Wow.
Yeah. Kwa siku nakunywa, nalala na maji, naamka na maji kando yangu. Maji mzuri, maji pia inakusaidia na weight loss.
Yeah.
Yeah.
Na kuona
Na huwa nakunywa maji mingi, hata sasa hivi nimejinyima.
ngozi nzuri, lakini lazima kuwe na skin routine.
Laini nyororo, mtoto laini.
Unajua madem pia mnatufichaga tu.
Skin routine, mimi sifichangi skin routine. By the way, I go live and I show my people. Mimi ndaoga na sijui rice soap, sijui hiyo sabuni ya wanawake rice soap. Na nitajipaka rice soap, na nitajipaka shea butter.
Rice. Finished.
Na saa hizi sitakudanganya tunazeeka. Masawe next year niko 40. Lazima tumeze collagen.
Yeah.
Yeah, mimi nameza collagen. Lazima nikae vizuri. Alafu najua niko single. Kuna vile nataka kurudi soko.
Niko single na enjoy.
Niko soko. Si enjoy uongo. Baridi inanilima.
I will enjoy.
Hakuna kuenjoy single. Okay, kuna zile parts unaenjoy uko single, lakini kuna saa inafika unasema wa.
Okay, like at what point una enjoy na kuna at what point you enjoy?
Yeah. I enjoy when I'm making my decisions, when I'm doing what I got to do alone and stuff. But when sometimes you need a companion. It's very important to have a companion, and it's important, but not life-threatening circumstance. But it's so nice to have someone. It is important to have someone. Ule unaongelesha, unamwambia vitu, ulikuwaje, siku yako ilikuwa vipi, namna like that, like that. And then just having someone is good. Yeah.
Okay.
But ukikaa single tena for long pia inakuwa ni challenging. Unaanza kumagine anakuja kuniambia nini, you know? Sijui kama unanipata.
Okay. Okay. Qualities zile unatafuta your next partner, unataka mtu aina gani?
Friend. I need a friend, companion, someone who's a good listener and someone we're compatible with. We have to be friends. Me, I just need a friend. Mtu tu ni beste yangu, mwenye tu beste kabisa. Like just the normal things. Kwa nipatie attention, nipatie affection, nipatie mapenzi, vitu kawaida tu.
Okay.
Vitu just normal things. Yeah.
But bottom line, you need a friend.
I need a friend. Yeah.
Okay. Sawa. Mungu akuonekanie mpaka upate friend.
Maybe yuko lakini sitaki kusema sana.
Ah, who be that?
Ah, no way.
Tuambie anaitwa nani?
No Way.
This time umesema umweke kwa mtandao.
Mimi sijawahi weka mtu wangu wowote kwa mtandao. The only time people knew about my life is when the father of my kids died.
Okay.
Actually, I had never put him anywhere. Even the first one, I had never put him anywhere. I do not do that, Masawe. That's my life. That's my person. I don't need him to be known by the whole world. I don't need the whole world to know him.
Yeah.
Huyo ni mtu wangu, hata gold yekongo tu hivi hivi. Unaficha mtu wangu.
Sawa.
Ndio kama kuna vitu zake huko nje, tafadhali heri yako nazo ziniulie hapa nisijue. Baki tu magaidi vile ukuwa.
Okay. Okay. But you're happy? It makes you happy?
I am content, I am happy, I am very okay.
Okay.
Yeah. Sijai kwa mtu wa kupost post mtu wangu.
Wedding belt?
No, please, not now. Let's not talk about that because I've not even thought about, I've not even gone there. I have, no, I haven't.
Okay. How long have you been together?
Masawe, hiyo swali sitajibu.
Okay.
Yeah.
Off air? Off mic.
Off air. Off mic. Hiyo sitajibu.
Okay. Mkae mkijua nimejua.
Eh?
Anyway, Moraa, asante sana kwa kuja. Asante sana kwa muda wako.
Shukran, nimeshukuru.
Thank you very much.
You're welcome.
You are a good mother.
I'm humbled. Thank you very much.
Yes, yes you are. Yes you are.
Thank you.
Na mimi nasema asante sana kwa wale wote wamekuwa nami kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. Kesho majaliwa.